Yes, Wakenya, mnakumbuka bwana takataka? Bwana takataka sasa ako kotini mtu wangu. Na sasa faini yake mtu wangu amechapwa 100K mtu wangu. Hebu sikiza bwana takataka mtu wangu akijitetea sasa kotini.
Nilikuwa naomba koti nisamehe, sababu hiyo ndio makosa yangu ya kwanza na sijawahi fanya makosa yote kama hayo. Hii ndio siku yangu ya kwanza hata kuletwa kotini. Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama hiyo, makosa kama hiyo. So ni yangu ya kwanza, nilikuwa naomba koti nisamehe na sitawahi rudia tena.
Unfortunately, there was no remorse and it was intentional. We are of the belief that the said obstruction and dangerous overtaking was intentional, and we pray for the court to act in accordance to what is provided and be harsh on the accused person given the circumstances that transpired. Unfortunately, this matter has gained notoriety in the country, and there will be need for the court to act decisively so as to curb for other people from behaving in such a manner.
A fine of Kenya shillings 100,000. Therefore, I will award that as being the maximum fine under that particular section. You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment.